Tume ya IEBC hii leo inakutana na wagombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa na Kakamega ili kutafuta mwelekeo kuhusu tarehe ya chaguzi katika kaunti hizo. Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Mombasa wametaka kikao hicho kutoa suluhu ya haraka, wakisema hatua ya kucheleweshwa kwa uchaguzi wa ugavana Mombasa umesababisha msukosuko pamoja na huduma za kaunti kuanza kuathirika. Aidha, baadhi ya wagombea wametilia shaka mkutano huo na kusisitiza kuwa wataendelea kutafuta haki mahakamani.
Ama ikiwezekana hii election ifanywe kwa haraka iwezekanavyo, isipite hata wiki 3. This is a general election, this is not a by election ambao watu wanafaa kunegotiate. Juzi human rights walienda kotini wakitaka hii ifanyike. So tunangojea, sijui kama hiyo uamuzi afikie, sijui kama ishatolewa. Lakini tunaomba election ifanywe haraka ili kila mtu arudi kazini, mambo yetu endelee na kila mtu afanye shughuli zake bila kuwa na hamaki.
Hizo Mombasa na Kakamega, ningemwomba Bwana Chebukati, since ulifanya kazi safi, wacha uoga, wacha kubabaisha na watu, itisha mkutano Mombasa, itisha mkutano Kakamega na kule kwingine mpaka Kitui, ili kusudi wananchi warudi kwa biashara kama kawaida. Na ningekuomba ukifanya uchaguzi huu unaokuja, usibabaishwe na commission yoyote. You are the returning officer, stand by the law.
IEBC walitekeleza kazi yao na wengine pia walikuwa na makosa ndogo ndogo ambayo inaweza kurekebishwa. Kwa hivyo yale makosa tuliyaona, tunawapa tahadhari ya kwamba uchaguzi wa gavana ikirudiwa tutawaangalia zaidi na hatutawakubalia kurudia makosa ndogo ndogo waliofanya.
Naam, hayo ni kuhusiana na uchaguzi wa ugavana katika kaunti za Mombasa na Kakamega ambazo ziliahirishwa kutokana na awali kwanza wakati wa uchaguzi tarehe 9 kutokana na sababu kwamba karatasi zilizokuwa na wagombea hazikuwa sahihi. Baadaye pia uchaguzi huo ulikuwa uandaliwe hapo kesho, lakini vile vile IEBC imeweza kuahirisha kwa sababu tofauti tu, na wananchi hapo pamoja na viongozi wakitaka kufahamu mbivu na mbichi.